Kilimilile safi. Waitu mulimu mwikailege. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Misenyi, Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa jumba kamati ya siasa, Mheshimiwa sana mwenyekiti wetu wa kata hii wa Chama cha Mapinduzi, mwenezi, katibu pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa, wapendwa watiania ndani ya kata, wapendwa sana wajumbe wa mkutano mkuu wa kata hii, wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa viongozi wangu wa Kilimilile, leo siku vizuri sana, lakini nitaongea kwa sababu ni wajibu. Kwanza niungane na nyie na niwashukuru kwa jinsi mlivyotukimbilia kwa msiba wa kakaangu mlezi wangu Mohamed Swedi. Tumwombee aendelee kupumzika kwa amani. Waheshimiwa viongozi, mbele yenu ni Florent Laurent Kyombo ambaye mmekuwa naye kwa kipindi cha miaka 5 nikitumikia jimbo hili. Waheshimiwa viongozi, imekuwa ni baraka ndani ya Chama cha Mapinduzi kuweza kunirudisha kutetea nafasi yangu ya ubunge. Manake chama kimeridhika na kazi inayofanyika ndani ya jimbo. Viongozi, mimi nimeenda bungeni, sikuenda kulala usingizi. Kwanza nikaanza kunywana na nikaangalia zile channel ambazo zinaweza kunifikisha kwenye majibu ya kuleta kwa wananchi wetu. Kwanza niliteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria. Ni kamati ambayo inasimamia wizara nyeti 5: Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi na Utawala Bora; Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji; Ofisi ya Makamu wa Rais, Sera, Bunge na Uratibu; Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano, lakini pia Wizara ya Katiba na Sheria. Lakini pia nilikuwa katibu msaidizi wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombe, yajayo yanafurahisha. Nafasi nikienda tena lolote linaweza kutokea. Tukaweza kupata miradi mingi zaidi ukimfikia karibu mama yetu ikimpendeza. Waheshimiwa viongozi, nikiangalia miradi tuliyotekeleza ndani ya Kilimilile kwa kweli ni mingi, ni mingi, kupitia mfuko wa jimbo, kupitia fedha zilizotoka serikali kuu. Tunapoona umeme umefika kwenye vitongoji ambapo nyie wote ni mashuhuda, na juzi hapa siku chache vitongoji viliotea umeme. Tunavyoona barabara zimeendelea kuboreshwa ambazo Kyombo alikuta bajeti ya milioni 700 leo ni bilioni 2.4, ni hatua kubwa kwa serikali. Tunapoona maji yamefika maeneo ambapo watu walikuwa wanaona Kilimilile kama ni sehemu ya kunywa maji ambayo yana rangi, tunaona kwamba ni serikali imefanya kazi chini ya mbunge anayejituma. Waheshimiwa viongozi, siweze kusema mengi yote, lakini mimi nimejitahidi kushiriki nanyi katika utumishi wangu wa miaka 5 na nipate faraja. Viwanja hivi vya shule hii tumefanyia mikutano zaidi ya 3 au 4 tukiongea neno moja. Kwa hiyo niwaombe leo napokuja kuomba kura, niwaombe tarehe 4 mweke tiki ya ndio kwa Kyombo tuweze kuendeleza ya maendeleo. Yapo mambo ambayo tumeyafanya na mengine bado. Najua bado tunadaiwa kituo cha afya kwenye zahanati yetu hiyo, lakini nimekiacha kwenye utaratibu wa kukamilika. Si mwingine anaweza kukileta ni Florent Laurent Kyombo. Na waheshimiwa viongozi wangu, sisi wote ambao tuko ndani ya kata hii tuna maamuzi sahihi kuchagua mtu ambaye anaonyesha ishara ya kuleta maendeleo. Niwaombe asiwepo mtu yeyote kuja kuwaelekeza nani wa kuchagua. Na mtu akiwaelekeza hivyo ujue kweli apende maendeleo ya Kilimilile. Hatuchagui mtu kwa sababu ya upenzi au ukaribu au ni kitu gani mtu amefanyiwa. Kama tumekuwa wote miaka 5 tunaongea lugha moja hapa, leo siku chache zimekuja, kwa nini haonekani Kyombo afai, labda mpe mtu mwingine naye elewana naye? Sijawahi kuwa na swala ambalo sielewani na kiongozi wa aina yoyote. Nawaomba viongozi wangu tutumie busara zetu na maamuzi yetu, kura yetu ndio maendeleo yetu. Tufanye maamuzi sahihi kwa ajili ya Kilimilile. Kyombo hajawahi kuzuia kiongozi yeyote kwamba akiwa kiongozi, akiwa mbunge mimi sitakuwa kiongozi. Niombe sana wananchi wa Kilimilile, maendeleo tunayoyaona ni kwa sababu ya umoja wa mshikamano wa viongozi wa kata wa chama na diwani aliyekuwa madarakani. Ndio maana tumefika hapa. Na siku zote tumesimama mbele yenu tukiongea maneno ya Timu moja. Niwaombe sana tufanye maamuzi sahihi tarehe 4 mwezi wa 8.
Swali la kwanza.
Asante.
Swali la pili.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi niliyesimama mbele yenu, majina yangu naitwa Projestus Tegamaisho, aliyekuwa diwani wa kata ya Kyaka na mwenyekiti wenu wa halmashauri ya wilaya Misenyi. Nichukue nafasi hii kushukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi. Katika wagombea 18 nikawa miongoni mwa wagombea 7 walioteuliwa na nikiwa namba 1. Wengine hiyo namba wanaipiga piga vita, lakini huo ndio ukweli. Maana sisi hapa tulipo jicho letu ni Chama cha Mapinduzi makao makuu. Kwa hiyo wameshamaliza kazi. Tarehe 4 unaweka kwa Tegamaisho aliyeletwa akiwa namba 1. Niyo kilimu ya jimbo la Misenyi ikuija. Nimeona hapa wengine wanazungumza miradi iliyofanyika. Miradi tuliyofanya mimi na mheshimiwa diwani, omuntu najana nagamba yenkozire amazima gasharira. Emiradi batagiye tawo nicho tugikozire. Leo hii upande wa barabara Kyamara imeshindikana muda mrefu, mimi sikuwa mbunge. Lakini kwa jitihada zangu na mheshimiwa diwani, barabara hii ya Kyamara inaenda kutengenezwa kwa milioni 63 pamoja na milioni 12 makarvati. Lakini pili, barabara ya Kemitoma kutokea kule Kituntu kuja mpaka pale Mlimani ya Rwazi ina milioni 126 na milioni 12 za kuitengeneza, kuifungua Kilimilile. Kwa hiyo sasa kazi tumefanya hapa maabara tumemaliza kwa mapato ya ndani ya halmashauri, tumejenga zahanati Kenyana. Sitataka niingie kwenye miradi, ni mingi. Kikubwa ni kwamba mimi nilikabidhiwa halmashauri ya wilaya Misenyi ikiwa ya mwisho, leo ni namba 1 kitaifa, sio kiwilaya. Kwa hiyo fedha zipo, miradi ipo, lakini tuna makwamo wa fedha za kutoka juu. Ndio maana mimi nikaona hapa nilikotengeneza sasa nitumeni niende kule juu. Na moja ya kitu ambacho kinawapa shida ndugu zangu, nikiwaambia nakuja kuleta mabadiliko na mapinduzi makubwa ya kuwa na mbunge anayekaa hapa, ili niwaondolee mwa musimu baada ya tarehe na kamura babona mungambiri. Tegamaisho naja usigara. Wana Kilimilile muhitaji kwanza kupiga simu zisipatikane. Mtakuwa napita hapa mtanikuta Kenyana shambani, mtanikuta Bubale Bwera, mtanikuta wapi pengine Mwaye Malira. Huyo ndio Tegamaisho ambaye atakuwa mbunge wenu. Na mtu asiwadanganye wizarani, najua kila kitu. Nangu ni nshaga na ababu kuona bagamba. Aramuno. Mimi sitakuja hapa kuzungumza kuwalazimisha mradi orobi akozrobi koberi ambere na mwambisho wakati nendo wazi kavunjika. Mimi nitakuja hapa tukae tuseme Kilimilile tunahitaji mradi gani. Ibyo kuja ningamana lete kiwanda cyo kushutura emigogo banyabya kore wigi tinkuja ubikore ebyo. Nekiwanda kwa kubaza mua kiria kiriyo kuba kireke ni mchagua baada yao tujabona kiwanda. Abandi bakaleta n'emotoka eri yawo ile balegire jabo ya Misenyi igire jabo ya Kiziba orobu chaguzi bwa ile na ayagikubire no wamukajibona. Kwa hiyo mimi ni mnanifahamu, nataka nilete mapinduzi makubwa ya ofisi ya mbunge na mbunge mwenyewe, kwa sababu waajiri ni nyinyi, tuweze kuleta mapinduzi. Tumetembea na waheshimiwa madiwani, mmuulize hapa, tumeona mabunge wanavyoleta fedha nje ya bajeti. Sio kuzungumzia mapato ya ndani ya halmashauri kwa mbunge, sio kuzungumzia bajeti iliyopitishwa na madiwani. Unazungumza kwenda kuleta miradi ambayo iko nje ya bajeti kutoka kwenye mawizara, kutoka kwenye ubalozi na taasisi nyingine, kama mlivyokuwa mnaona nafanya pale Kagera Sekondari. Tegamaisho safi. Etale minanalia. Basi nadhani abandi mbona bayeulirira. Lakini tika ntu mliombeni nafasi ya wenene. Lakini niwaambie orukubanza byagubesa ina mukata mu kichumba muruge muri mwelekea mwizire kubeba Tegamaisho muje murebe emyaka 5 ya mabadiliko umbunga kuraki
Swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Tunakushukuru.
kubanza.
Asante. Tunamwomba Assumpta.
Mungu awabariki sana.
Kuna ndoa iliyovunjika kwa ajili ya vikoba jamaa. Nyenti ni watu wemereire. CCM oye! Tena kwa bahati nzuri mwingine kasema vikoba hivi vimevunja ndoa. Hivi vikoba ni hela yao wenyewe, hawajui hata msingi wa vikoba ni nini. Kuna anaye wadai kwenye kikoba? Si ukiweka kikoba ni hela yenu wenyewe. Sana sana mtu awekee mchango wa afya na afya pamoja na elimu, na hakuna anayewadai, ni hela zenu. Kwa hiyo mwana magambaga mbamanyani yo nyemereire mbenu nja kuongera wakani. Nadhani mtu ukiwa kiongozi mahali ni dhambi kuwa muongo. Sema kitu cha ukweli, ujitetee na useme utafanya nini. Kazi hizi za ilani sio za mbunge, sio za mwenyekiti wa halmashauri. Mimi niko kwenye kamati ya kampeni ya Mheshimiwa Rais ya UWT. Tunakwenda kusema mambo ambayo mwenyekiti amefanya. Sasa kitu tunashangaa diwani atie darasa, mwenyekiti wa halmashauri atie darasa, mbunge atie darasa, au Mama Samia. CCM oye! Ndio hasara ya kupeleka watu wasio wabunifu. Kuna watu wabunifu. Mimi nina uhakika kupitia vikoba mmepeleka watoto shule. Hamgombani na ndoa zenu. Umshaja na aletee nyama, mkazi na aletee binzari. Hauna danganya. Sasa mtu usivuruge kazi ya mtu. Mimi najua ninachokifanya, ndio maana nilibuni kwamba kabla ya kuwaongoza watu nikawatengenezea kitu. Nilianza na wanawake, sasa naenda kuongeza wanaume. Ninajua hata wanaume mna vikundi, ninajua vijana mna vikundi. Sasa tunakwenda kufungua benki ya vikoba ambayo fedha kwenye serikali ipo. Watu wamekusanya hela, wamebaki nazo kuja kupigia kampeni. Ngoja nikuulize, ushuru unajivunia kukusanya ushuru? Abaemba lalote ni kukusanya ushuru. Unakusanya ushuru kupeleka wapi? Umekuwa namba moja, watu wako wa 100 wamefukuzwa kwenye halmashauri. Si lazima. Ninachotaka kusanya kidogo na watu wako waachie kidogo, uendeleze maisha yao. Lingine ambalo nataka kusema, umeme, maji. Katika kata hii ni wa kwanza mimi kuanza kuhakikisha katika kata hii tunapata maji katika wilaya nzima. Mbali na bisigire bya afina na yote bikiriyo. Niliacha umeme. Kuna haja kuongea umeme sasa hivi? Tulitakiwa sasa hivi tuwe tunaongea umeme umemalizika ya kata zote. Mwenyizire mae na batata. Mbali na elekere ile kuiria tukagendera maisha tukakule bintu. CCM oye! Sio hilo tu. Nataka niseme habari za shule. Nilipokuwa katika wilaya ya Misenyi niwakuta mko namba 8 katika elimu, katika halmashauri 8. Nikaona hatuwezi kuendelea hivyo. Abantu twetwanshomire tulibamwisho mu wilaya ya mkoa wa Kagera. Kwa hiyo nikahakikisha tunapambana, tunashirikiana na viongozi, mwisho tukawa watatu. Ningekuwepo tungekuwa wa kwanza. CCM oye! Kingine, ajira. Mtu anabeza kiwanda, tai kumanya nambari kiri, tai kumanya ne kitu ikola. Mwana manya ni nyoto ya subire nyuma. Badala kunipongeza anadhalilisha. Na sitaogopa. Ni kwamba kiwanda kipo, nenda pale nani Bieju utakuta kiwanda kimeanza kujengwa. Nilipokuja hapa Kilimili once, ninatangaza namna kiwanda, mtakataa kujibu au mjibu kwamba ndizi zinaweza kuchakatwa zikatoa unga, zikatoa vitu vingi, siwezi kuvitaja. Roga bila bugorora nkabingwa DC na katibu. Tena kaja nenkoni. Sikurudi eti ulikuwa wapi wakati wa kuambia watu kazi ni sasa.
Swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu. Tunakushukuru.
Batata na bama mkazi wa makune tindwana tingira bisonganisha bekula za.